Unamwona hapo ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club, wamepiga uzi wake wa kwenda kabisa, wa kwenda mjini kabisa kuelekea katika hamasa ambayo inaelekea tarehe 25 kati ya Simba Sport Club pamoja na ASEC Mimosas. Tunaye shabiki ambaye tunamwona ana furaha, wakati wiki moja na nusu nyuma walikuwa wakitapatapa, leo hii ana furaha. Hii furaha bwana Nathan Simba imetokana na kitu gani?
Cha kwanza hii furaha, watu wengi tuna imani na timu yetu. Hakuna timu yoyote duniani ambayo inaweza kupoteza. Na tumepoteza mchezo, hatujapoteza malengo. Kwa kama hatujapoteza malengo, bado tunaendelea kufocus na mechi zijazo. Kuelekea mchezo wa klabu bingwa, nadhani kila mwana Simba ni jukumu lake kwenda kuishabikia Simba, ndio mwana Simba halisi aoneshe uhalisia wake kwenye hiyo game. Tofauti na hapo, ukimwona mwana Simba naye anayelalamika, anasema kupoteza dhidi ya Yanga ndio chanzo, lakini sio kweli. Lakini kila mwana Simba aliye mwana Simba lazima Ijumaa Jumamosi tarehe 25 akaisapoti timu yake kuonesha uzalendo. Timu tunapopoteza tunataka kupoteza pamoja, kwenye ushindi tushinde pamoja, kwenye furaha tufurahi pamoja. Huyo ndo mwana Simba halisi. Mimi ni wase tu wana Simba wenzangu kwamba kuelekea mechi yetu ya Jumamosi dhidi ya ASEC Mimosas ndo mechi ambayo sasa tunatakiwa kuonesha uhalisia wetu. Kwa nini CAF amefikiria kuwa sisi ndo mashabiki bora? Lakini pia mimi sina hofu juu ya mashabiki wa Simba. Hata msimu ulioisha tulienda kupoteza dhidi ya Raja Casablanca, lakini mechi iliyofuata dhidi ya Vipers iliyokuwa kwa Mkapa, nadhani kila mtu alishuhudia kwamba ni watu wa aina gani. Kwa hiyo sina shaka juu ya hilo.
Kuelekea kwenye hapo, umetaja neno tuzo, umepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika, na majirani zenu, watani zenu wanasema ni mashabiki bora wa kelele. Mashabiki bora mmepewa ile tuzo kwa ajili ya kujaza tu ule uwanja. CAF wameona kwamba wamezunguka kote, hakuna timu iliyojaza uwanja kama Simba Sport Club, lakini kwenye uwezo uwanjani bado, ila kwa kujaza uwanja ndio mmepewa hiyo kongole. Kwa upande wako unaona wana usahihi na hilo walilolizungumza?
Nadhani CAF wapo sahihi kwa sababu kigezo cha kwanza ni kujaza uwanja. Na ukumbuke kwamba mashabiki wa Simba, hakuna mshabiki anaenda uwanjani kwa kulipiwa tiketi. Kila mshabiki anaenda kwa hela yake yeye mwenyewe. Mfano, mimi mwenyewe nakwambia hapa, toka juzi wametangaza viingilio wiki iliyopita, viingilio dhidi ya ASEC, mpaka muda huu mimi na tiketi yangu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mashabiki wa aina gani.
Umezungumza kwamba ni mashabiki ambao wanaingia uwanjani kwa tiketi za kwao wenyewe, hawalipiwi tiketi. Kwani kuna baadhi ya timu huwa wanalipiwa tiketi?
Shehe, nadhani unajua mwenyewe, angalia, pitia mechi za msimu ulioisha za watani wetu Yanga, kombe la shirikisho, alafu angalia mechi za Simba. Tunaweza tukakupa mfano. Unaweza kukuta makamu wa rais wa klabu ya Yanga amenunua tiketi 5,000. Huyu amenunua tiketi ngapi? Hizo tiketi zinaenda wapi? Na uzuri mechi ya fainali dhidi ya USM Alger uliona mpaka vurugu zitokee uwanja wa Taifa kwa sababu ya vitu vya bure. Kwa hiyo bado tunaendelea kuonesha kwamba wewe utaenda uwanjani kujaza uwanja kwa hela yako wewe mwenyewe. Na mashabiki wa Simba hawana vurugu kama wanazofanya siku zote. Sawa. Kwa hiyo nadhani kwenye swala la tuzo, mashabiki wa Simba tunastahili kwa 100% kwa sababu ambazo nimezielezea hapo awali.
Jean Baleke sasa hivi tunavyozungumza anaelekea kuongezewa mkataba ambapo ulikuwa unaelekea ukingoni. Kwa upande wako wewe unaona Simba Sport Club wana usahihi wa kumwongezea Jean Baleke? Bado mnahitaji huduma kutoka kwa Jean Baleke?
Nadhani kwenye hilo swala viongozi tunatakiwa kuwapa 100% kwa sababu ni jukumu ambalo wanalifanya, na ukimwangalia mchezaji mwenyewe performance yake ni ya hali ya juu. Ndio kinara wa mabao mpaka saizi kwenye klabu yetu. Sasa viongozi tungewashangaa kama wangeshindwa kumpa mkataba mpya ambao ni wa kudumu.
Viongozi
Tungewashangaa kama wangeshindwa kumpa mkataba mpya ambao ni wa kudumu.
Ambao ni wa kudumu. Siku ambao mnacheza Simba Sport Club pamoja na Namungo, tuliona uhalisia wa mashabiki wa Simba Sport Club kuonesha kukata tamaa, maana hawakuwa vile tulivyowazoea. Hivi sasa hivi semaji la CAF Ahmed Ally tunaona anatumia nguvu kubwa sana kwenye uhamasishaji. Alikuwa kule Arusha weekend iliyopita na hivi jana nadhani alikuwa pale Mwananyamala na anaendelea kuhamasisha wana Simba. Wewe unavyoona mwitikio vile ambavyo Simba inavyohitaji kuelekea tarehe 25, mnaelekea kutowakatisha tamaa wachezaji wenu pamoja na benchi lenu la ufundi kama ilivyotokea Kwenye mechi ya Namungo mlivyokuwa kwa uchache ule, au mtaenda vile ambao mtawashangaza zaidi kama hakuna kilichotokea?
Nadhani mechi ya sasa ndo mechi ambayo kila mtu atakuja kujua kwamba yes, hawa ni watu ambao wanastahili tuzo. Mfano, umeona jana tu Ahmed Ally alivyoenda tawi la Mwananyamala. Sawa, barabara zimefungwa, lakini ukumbuke kwamba ni watu ambao wametoka kupoteza mechi ya mtani kwa goli nyingi, akaja akapromosha pointi 2 dhidi ya Namungo. Bado naona kwamba ni watu ambao wamesimama kupambania timu yao. Mimi na imani mechi ya ASEC Mimosas ndo mechi ambayo tunaenda kujaza full capacity.
Una imani na Kadena pamoja na Matola?
Yes, na imani.
Kwa nini una imani nao?
Imani ni kwamba ukimwangalia Suleiman Matola yule ni product ya Simba. Kuanzia kipindi anacheza ndo captain mwenye mafanikio kuliko captain mwingine yoyote ambaye amecheza pale Simba.
Lakini bado una uchu wa kocha.
Yes. Kama viongozi tunaona bado wanahangaika kutafuta kocha, lazima tuisupport timu. Wanaona kabisa kwamba kuna sehemu ambapo kocha mkuu anahitajika. Na ukilinganisha kwamba Kadena ni kocha wa makipa. Lakini licha kuwa ni kocha wa makipa, ni kocha ambaye ana vigezo vyote, leseni zote za kufundisha kama head coach.
Wewe unaona kwa upande wako kama shabiki wa Simba Sport Club, kitakachofanya yale mabango yanayoendelea sasa hivi mjini kuondoshwa ni kitu gani?
Ni ushindi tu. Ni ushindi. Yaani ukiangalia mimi na ukimwangalia Ahmed Ally anachokiongelea, anakuambia kwamba yale mabango waendelee kuyaweka ili kuwapa chachu kuendelea kushinda zaidi, tofauti na wale mabango yasingekuwepo. Kwa hiyo hiyo ni ndani ya hamasa kwamba kila mchezaji atakapopita aone yes, hiki chanzo ni sisi. Mashabiki wanaumia kwa sababu yetu. Lakini shabiki namba 1 wa timu ni yule mtu ambaye hawezi kukata tamaa kwa sababu ya kupoteza mechi moja. Simba imepoteza mechi, haijapoteza malengo.
Imepoteza mechi, haijapoteza malengo.
Yes.
Malengo yako pale pale.
Malengo yapo pale pale.
Baadhi ya mashabiki wanasema kumuondosha mtu kama Mr. Objective Robertinho ni jambo ambalo ni kafara, wametafsiri kama ni kafara, lakini hakupaswa kuondoka yule kutokana na hakuna mechi ambayo alopoteza kati ya mechi 7 au 8, ni mechi moja tu ambayo yeye na mtani. Sasa kuondoshwa kwake bwana Robertinho haikuwa sawa. Wewe kwa upande wako kama shabiki ni moja ya watu ambao walikuwa wana ile uchu wa Robertinho kuondoka, au ukasema kabisa kwamba wanamuonea bwana Mr. Objective?
No, nadhani mimi nipo sambamba na viongozi kwa sababu kama Robertinho angeshinda ile mechi akashinda zile goli 5, mtu wa kwanza kupewa kongole alikuwa ni kocha. Je, kama timu imepoteza, mtu wa kwanza kumshutumu ni nani? Ni kocha. Na duniani kote mpira wa kisasa hakuna njia nyepesi ambayo unaweza ukamwepusha kocha kwenye matokeo mabovu na kumweka kocha kwenye matokeo na kumtenganisha kocha kwenye matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima kocha anapofanya vibaya ahukumiwe kufanya vibaya, anapofanya vizuri ahukumiwe, asifiwe kwa kufanya vizuri. Nadhani viongozi walikuwa hapo sahihi kabisa